Mheshimiwa Mama Kikwete, jiandae Neema.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii ya kuweza kuchangia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiyo Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi. Nampa pongezi Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu za msingi, na sababu hizo si nyingine isipokuwa Mheshimiwa Mama Daktari Amiri Jeshi Mkuu ameendelea kufanya kazi kuisimamia nchi yetu hata pale nchi ilipopata misukosuko, yeye aliweza kusimama imara. Na miongoni mwa misukosuko mikubwa iliyojitokeza hivi karibuni ni pamoja na nchi kupata mvua zisizokuwa za kawaida. Mama amesimama imara na akawaambia Watanzania musiwe na wasiwasi, na hata ile kwenye hotuba yake ya muungano ya kutimiza miaka 60 aliwaambia Watanzania, kaeni, kuweni na subira, kuweni makini, niko tayari kuhakikisha kwamba mkuu wa majeshi. Na kama tunavyoona na kutambua kwamba mkuu wa majeshi ndiyo namba moja, hatimaye yanafuatia majeshi mengine. Yeye akisimama imara, hata ya majeshi yatasimama imara. Tunalipongeza jeshi kwa kazi kubwa na nzuri inayoifanya, na hapo kuna viongozi ambao wanaongoza majeshi haya. Jenerali Jacob John Mkunda tunampongeza sana kwa kazi nzuri. Luteni Jenerali Salum Haji Othman tunapongeza sana. Meja Jenerali Ramadhani Nduku Mabele tunawapongezeni sana kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya. Sambamba na hilo, pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Stergomena Tax kwa kusimamia vizuri wizara yako. Lakini sambamba na hilo, leo hotuba yako umeitoa vizuri sana tena sana. Hongera sana, hongera sana Mheshimiwa Waziri. Sasa nachotaka kusema ni kwamba ulinzi na usalama, hali ya ulinzi na usalama wa nchi yetu ambayo taarifa imetolewa hapa ya mwaka 2023 2024, mipaka ya nchi yetu iko shwari kabisa, na urefu wa mipaka ya nchi yetu ni zaidi ya kilomita 5923.41. Tunaambiwa mipaka iko shwari kabisa. Usivione vinaelea hivi, vimefanya nini? Vimeundwa na waundaji si wengine bali pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaambiwa mipaka ya nchi kavu na mipaka ya maji yote iko shwari. Lakini pamoja na ushwari huo ambao unapatikana, bado tuna changamoto kadhaa. Nitazitaja changamoto chache tu ambazo zinakabili mipaka ya nchi yetu. Na kama tunavyofahamu, bila kuwa na usalama wa nchi, bila mipaka kulindwa vizuri, hata haya mafanikio makubwa tuliyoyapata yanaweza yakaharibika. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuendelea kulinda mipaka hii ya nchi yetu. Mfano, Tanzania mipakani, lakini pamoja na uharibifu huo, kazi inaendelea na kila kitu kinaendelea vizuri. Na mipaka inapoanza kuwa na uharibifu, hii ni hatari. Sasa tukienda Tanzania na Malawi, Na kule kuna changamoto katika ziwa letu Nyasa, lakini kazi nayo inaendelea kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari, na hiyo kuna tume maalumu ya usuluhishi, na hili ni jopo la viongozi wastaafu. Tunawatakia kila laheri na mafanikio, matatizo haya au changamoto hizi zimalizike haraka. Lakini sambamba na hilo kuna Tanzania na Msumbiji. Tanzania na Msumbiji upande kule wa kusini. Msumbiji kule kuna kadhia ambayo kadhia hii inaletwa kutokana na kundi la kigaidi linaloitwa Ansar Sunna wal Jamaa. Na hawa Ansar Sunna wal Jamaa wako katika eneo la kaskazini mwa Msumbiji. Na kaskazini mwa Msumbiji katika jimbo la Cabo Delgado. Na hili jimbo ndilo linalopakana na mkoa wa Mtwara na Lindi yake kwa ujumla. Sasa tutambue kwamba Mtwara na Lindi kuna miradi ya kimkakati, kuna gesi asilia ipo Mtwara na Lindi, lakini kuna zao la korosho, na zao hili la korosho ndilo linalotuingizia
Mheshimiwa Salma, Mheshimiwa Mama Kikwete, hoja hizo zinazungumzwa kwenye kamati.
Asante, asante, asante. Sasa pamoja na hayo, nataka niwapongeze vile vile hawa wananyumbu.
Twende kwenye
Nyumbu hawa wametengeneza bomu, na bomu hili ni bomu baridi la kuwafukuza tembo. Tunashukuru sana kwa sababu tembo ilikuwa ni shida katika maeneo yetu, nawapongeza sana. Sambamba na hilo, tunaomba hii bajeti ambayo mwaka huu imekuja ya trilioni 3.3 imekuja wakati mwafaka na imeongezwa vizuri ukilinganisha na mwaka uliopita. Asante sana kwa kuongeza hii bajeti, tunawapongeza sana tena sana. Lakini kutokana na swala la bomu, elimu itolewe, lisije yale mabomu yakalia wakafikiria ndio wale watu waliotoka huko sasa hivi wametuingilia kwenye maeneo yetu, kumbe ni swala la bomu lile kuwafukuza hawa wanyama tembo, au jina jingine wanaitwaje lile? Ndovu, wanyama ndovu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja kwa 100%.
Mheshimiwa Neema, jiandae Mheshimiwa Hawa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia kwenye bajeti ya Wizara ya Ulinzi pamoja na JKT. Naanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu kwa kazi kubwa anayofanya na jitihada zake za dhati kabisa kuimarisha amani na utulivu katika taifa letu, na sote Watanzania tunajivunia kuwa katika hali hiyo. Lakini halikadhalika pia nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha utulivu, kuimarisha mshikamano na demokrasia kwenye taifa letu.